Starboy Allan Okello ameendelea kuthibitisha kwamba wananchi Yanga wakufanya makosa kumsajili wakati wa dirisha dogo baada ya kufunga mabao matatu peke yake, hat-trick, katika mechi ngumu, mechi ya kuwapa mwangaza kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2025-26 dhidi ya TRA United, na hivyo kuifanya Yanga sasa itangulize mguu mmoja kwenye ubingwa wa tano mfululizo. Yanga kutokana na mabao ya Okello, kutokana na ushindi huo wa mabao 3-0, sasa wametimiza pointi 72, huku watani zao jadi Simba wakifuatia wakiwa na pointi 70. Mechi ya mwisho Yanga ushindi wowote dhidi ya JKT Tanzania utawahakikishia ubingwa, lakini pia sare yoyote itawafanya wafikishe pointi 73 ambazo ndio ukomo wa pointi wa watani zao wa jadi Simba, kwamba wakishinda na wao mechi ya mwisho watatimiza pointi 73, pointi zikilingana wataangalia head to head ambayo kwa Simba na Yanga msimu huu hakuna mshindi, kwa sababu mechi ya kwanza itoka bila bila, ya pili 2-2. Baada ya hapo wataangalia goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu, ambapo Yanga mabao matatu aliyofunga Okello yameifanya itimize mabao 68, lakini imeruhusu mabao 9 tu, wakati Simba leo hii nao wameshinda mabao 2-0 na sasa wamefikisha mabao 53, lakini wameruhusu mabao 11. Kwa sababu hiyo goal difference ipo mabao 42, wakati Yanga goal difference ni mabao 59, jambo ambalo litawafanya Yanga wawe na uwezekano mkubwa wa kuwa bingwa hata wakitoa sare. Lakini Allan Okello ndo amekuwa stori kubwa leo hii. Mabao matatu aliyofunga ni mwendelezo tu wa kile ambacho amekuwa akifanya tangu atue nchini na kujiunga na Yanga akitokea Vipers ya Uganda. Okello mabao matatu aliyofunga leo hii yamemfanya afikishe mabao 14 na hivyo kuwa katika nafasi ya pili miongoni mwa wafungaji wa mabao mengi. Feisal Salum Feitoto wa Azam amefikisha mabao 15 baada ya kufunga bao moja leo hii kuisaidia timu yake kupata ushindi, lakini Okello anashika nafasi ya pili akiwa na mabao 14. Ziada ni kwamba Okello ameshatoa assist, pasi saidizi za mabao 7, na hivyo mchango wake wa mabao ya jumla kwa Yanga ni mabao 21 akiwa amecheza mechi 23. Yanga kwa sababu imefunga mabao 68, mabao 21 katika 68 ukiweka katika asilimia ni mchango wa around asilimia 31, kuonyesha ni kwa namna gani Okello amekuwa na kiwango kizuri sana na mchango mkubwa kwa Yanga. Lakini mabao hayo ameyafunga vipi? Ni kwamba amecheza mechi 23, dakika 1667, amepiga mashuti 36, kati yake mashuti 27 yamelenga shabaha na ndipo akafunga mabao 14. Leo hii alifunga bao dakika ya 27, 51 na 57 kuipa Yanga ushindi. Yeye ni kiungo ushambuliaji guu lenye nguvu zaidi la kushoto, na ndio maana humpenda sana Lionel Messi wa Argentina. Katika kucheza kwake huwa akitokea pembeni kama inverted winger kutoka upande wa kulia, anaingia ndani na kupata fursa ya kupiga mashuti, lakini pia Okello huwa anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anakwenda kati. Zile rotational movement, kubadilishana kwa nafasi kwa wachezaji wa juu wa Yanga akishirikiana na Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube, Laurindo Depu, Mudathir Yahya Pass na wachezaji wengine wa eneo la ushambuliaji la Yanga limemfanya Okello awe mzuri zaidi katika kufunga na kutoa assist. Anajua pa kusimama wakati wapinzani walinzi wao wakipambania mipira ambayo inakuwa imeelekezwa kwao, yeye hujua wapi pa kusimama ili aweke mpira wavuni kirahisi. Lakini pia kwenye mipira ya kutenga, mikwaju ya penalty, free kicks, Okello amekuwa mzuri sana. Kuiwezesha Yanga kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya TRA United kuliambatana na yeye kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Matokeo yake sasa amefikisha tuzo 6 akiwa anashika nafasi ya pili nyuma ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye ameshatoa tuzo za mchezaji bora wa mechi mara 7. Lakini kumbukwe Chama alianza ligi tangu mwanzo wa msimu akiwa na Singida Black Stars kabla kuhamia Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo. Yeye alianzia kwenye klabu yake ya Vipers kwenye ligi kuu ya Uganda kabla ya kusajiliwa na Yanga wakati wa dirisha dogo. Msimu uliopita Okello alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Uganda akifunga mabao 19, akitoa asisti 4 na kuwa miongoni mwa wachezaji bora katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Uganda. Lakini mpaka sasa ametoa dirisha dogo, tayari ameonyesha thamani yake ndani ya Yanga katika upachikaji mabao, utoaji assist. Okello sura yake ukimtazama hatishi, lakini kila anachokifanya dhidi ya wapinzani ni nuksi wal balaa. Okello yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, Mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye. Yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye. Yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye. Yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye. Yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye. Yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye. Yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye. Yuko vizuri. Itakuwa vipi kufikia mwishoni mwa msimu? Je, mchango wake huu kwa Yanga utaisaidia kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Wasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.